Ndugu zangu katika imani, kihakika mwanadamu alivyoumbwa ameumbwa kwa tabia ya kukosea, ima kwa makusudi au bila ya kukusudia, kwa kujua au bila ya kujua. Lakini kitabia na maumbile ya mwanadamu ameumbwa katika hali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake na ukarimu wake na fadhila zake nyingi zilizoko juu yetu akatufungulia milango ya msamaha. Muda wa kuwa roho haijafika katika mifupa ya kifua, roho haijafika katika mitulinga, malaika wa mauti hawajakufikia wewe, muda wa kuwa malaika wa mauti hawajakuja kwako, fursa hiyo unayo ya kuomba msamaha. Na watu wenye sifa ya kukithirisha kuomba msamaha ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo. Pepo imeandaliwa kwa ajili yao. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, na wale ambao pindi wanapotenda machafu au pindi wanapozidhulumu nafsi zao. Fahisha kwa maana ya kabairu dhunub, na dhulma kwa maana ya saghairu dhunub, madhambi makubwa na madhambi madogo, yote wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na wanaomba msamaha, kisha ikawa hawaendelei kwa yale walioyatenda na hali ya kuwa wao wanajua. Nini maana hawaendelei? Yani mfano wewe watenda dhambi ukawa umeghafilika juu ya ukubwa wa dhambi unayofanya, au wajua sasa kwamba haya ni madhambi na Allah ananiona, lakini nafsi ya kupelekea kutokana na udhaifu wa imani ukaifanya dhambi ile, wajua hii ni dhambi bwana, vipi bwana, naombeni dua bwana, wajua kwamba hii ni dhambi na hili ni kosa. Waomba msamaha huku umeweka akiba kwenye moyo wako kwamba nikipata fursa nyingine mimi nitafanya, nikipata fursa nitafanya, kwani atajua, kwani ataniona, kwani watu watajua. Yani unayo maazimio ya kuendelea. Hii ndiyo al-israr katika maasiya, kwamba mimi nikipata uwezo, mimi nikipata nguvu, mimi nikipata fursa nitarudia tena. Hayo maazimio yamo ndani ya moyo. Lakini ukikaa na watu astaghfirullah astaghfirullah, wawaambia watu nilikosea sana, kumbe wewe bado unayo maazimio ndani ya moyo wako kwamba mimi bado naitaka fursa nyingine, sitaomba msamaha. Huu msamaha unaoomba kwa ulimi wako hauna faida yoyote. Na ndio maana katika masharti ya tauba ni al-iqla', ni mtu kujivua kutoka kwenye dhambi, sharti la kwanza. Na mingine katika masharti hayo ni al-azmu ala adami al-auda, ni mtu kuweka maazimio ya kutokurudia. Ukiweka maazimio ya kurudia, wewe ni musirru hata kama hujafanya. Si ulifanya miaka 10 iliyopita, lakini bado utafuta fursa nyingine ya kufanya dhambi hiyo hiyo, wewe bado unaendelea na madhambi, wewe bado uko kwenye makosa. Sasa hili laachwa baina yako wewe na nafsi yako na Mola wako, sisi hatujui. Lakini kweli kabisa katika nafsi yako, kutoka min qararat nafsika, min khaladika, kutoka ndani ya moyo wako wajuta na kulia kwamba kwa nini nimefanya dhambi ile, na hutaki kuirudia tena. Maazimio hayo yapo. Wewe hata ikitokea tena ukarudia, ubinadamu ukakuzidia ukarudia, ile ya kwanza ilishasamehewa, hii ni mpya. Ukirudia hii ni mpya. Ukitubu Allah atakubali tauba. Ukirudia ni mpya tena. Ukitubu Allah atakubali toba ile. Lakini isiwe kwamba ndiyo mchezo wako, kwamba umeshaweka maazimio kwamba hii ndiyo sera yangu na nikipata fursa nyingine nitaitumia. Hiyo ni al-israr. Na al-israr kuendelea kwenye madhambi, hata dhambi ndogo, yale madhambi yanaitwa madogo, yale saghairu dhunub, ukiendelea na ukadumu na ukawa una maazimio ya kuendelea kuyafanya, huisabika kuwa ni kabira, ni kabairu dhunub, na hilo litakuangamiza hilo. Kwa hiyo suala la kwamba wewe waendelea au huendelei Hilo ni baina yako wewe na Mola wako, al-alimu bidhati sudur, liko baina yenu wewe na Mola wako.